Mimi kwa jina naitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Leo nimefika hapa kwa dhumuni moja tu, kujaribu kuhamasisha wananchi wa wilaya hii ya Ileje na hasa katika zoezi zima hili la uandikishaji katika daftari la mpiga kura, kwani ni zoezi la kitaifa na ni zoezi la muhimu sana, linakamilisha utawala bora kwa maana ya demokrasia. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wanahabari kwa kuandaa kipindi hiki. Nipate nafasi kuzungumza na wananchi wote. Nitoe tu kwa kifupi ni kwamba tayari maandalizi yamekwisha fanyika na zoezi limeanza rasmi. Tuna vituo 316 ambavyo kati ya hivyo pia kuna wasimamizi au waandikishaji wanaosimamia vituo hivyo 71. Yani kila kijiji kina kituo na wilayani hapa kuna wasimamizi wanne ambao watakuwa wanasaidia ngazi ya kijiji na vituo vyote vya wilaya. Lakini pia tuna msimamizi wa uchaguzi ambaye kwa kweli naye yuko makini, amehakikisha vifaa vyote vya uandikishaji vimeshafika katika kila kituo. Tukumbuke kwamba zoezi hili ni la kitaifa, halifanywi Ileje tu peke yake, linafanywa mkoa na kitaifa, taifa zima. Kwa hiyo litakapokuja na wakati tutafanya tathmini kiwilaya, lakini kimkoa na kitaifa pia. Lakini kuna moja labda watu wanaweza wakafikiri ni changamoto. Sina kitambulisho cha mpiga kura, sasa nitafanyaje? Au sina kitambulisho cha kazi, sasa nitafanyaje? Au chochote sina. Hapana. Zoezi hili ni zoezi rafiki kabisa. Zoezi linalohitaji wewe ufike tu kituoni ukajiandikishe, alimradi uwe umetimiza masharti ya kuwa na zaidi ya miaka 18 au miaka 18 kuendelea. Asiwe mtoto, asiwe raia wa kigeni ambaye kwa kweli kiitikadi au kisera hatokubalika. Tunahitaji mtu mwenye akili timamu ambaye yupo anaweza kwenda kupiga kura na ana nguvu za kutosha na ni Mtanzania. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Vituo vipo kila eneo, kila kona, na vina matangazo, mabango yamewekwa kwa kichwa cha habari hiki, kituo cha uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Karibuni sana ndugu wananchi wote wa Ileje, tuchangamkie hii fursa ya kidemokrasia ambayo ni haki yetu. Tumezoea kuona kwamba muda unatutosha. Sasa hii tusijengwe dhana hii na watu kwamba sisi wa Afrika hatujali muda. Sio kweli. Sio kweli kwamba sisi wa Afrika hatujali muda. Muda tunaothamini na tunajali, na ndio maana tunafanya kazi na tunapata maendeleo. Sasa katika hii zoezi ni maendeleo pia ya kukamilisha ile agenda ya demokrasia kwa wote. Jitokezeni. Tuko watu takribani 143,000 kwenye wilaya yetu, lakini nguvu kazi hapa tukichukulia ni zaidi ya 50% ambayo inaweza ikaenda kujiandikisha. Sasa sio watu wachache. Tukitoka watu wachache kwa kudharau labda au kupuuzia zoezi hili, tutakuwa tumejiangusha wenyewe wana Ileje, lakini pia tumeangusha mkoa wetu, lakini pia tumeangusha taifa letu kwa ujumla katika kukamilisha hatma hii ya demokrasia nchini. Utaratibu ndio ule nilisema tusisubiri utaratibu baada ya zoezi la kujiandikisha. Tumefanya mikakati ya kuwatangazia kwanza wananchi wote kupitia gari za matangazo, lakini pia kupitia watendaji hao tuliowateua wa vituo, lakini pia kupitia watendaji wa kata na vijiji wote. Mimi mwenyewe nimeshazungumza na watendaji wa kata katika kata zetu zote 18. Zoezi hili ni vizuri wakatumia nafasi za kuwa na kata, utawala katika kata, kuwatangazia wananchi wote. Kwa hiyo naamini kwamba zoezi hili limefika kila kata baada ya mimi kuzungumza na watendaji wa kata katika kata zote 18. Lakini pia viongozi wenzangu Ngazi ya mkurugenzi, mkurugenzi mtendaji amefanya vivyo hivyo kuongea na watendaji wa kata, lakini pia na wa vijiji, lakini pia na kuandaa gari maalum ya matangazo kwenye iliyokuwa inapita katika kila kata kwa maeneo yale ya barabarani. Tumezungumza na viongozi wengi wa vijiji. Kwenye ziara zangu nimetumia pia kutoa hamasa hiyo ya uandikishaji ili watu watumie demokrasia yao baada ya kipindi ikifika. Ikumbukwe kwamba hii ni uandikishaji tu, sio upigaji kura. Kwa hiyo watu wanaweza kusema uchaguzi na nini uendelee tu na nini. Hapana, hii inaweza ikatumika hata katika tathmini ya vitu vingine. Mazoezi kama haya ni muhimu, yanayofanyika kitaifa yanatutathmini katika namna mbalimbali za kimaendeleo, ikiwepo hii zoezi la demokrasia hapo baadaye kwa maana ya uchaguzi. Ninaamini kabisa watu wazima kuanzia miaka 18 kuendelea wamepata taarifa hizi. Kinachotakiwa tu sasa ni kuamka kwenda kukamilisha zoezi hili. Niwaase ndugu zangu watoke, ni muda mfupi tu wa kuulizwa jina lako linaandikwa katika daftari na unatoka wapi, ndio hapo hapo kwenye kituo hicho, hata dakika 2 hazipiti. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na msululu watu wanataka kujiandikisha, hapana. Isipokuwa tunaweza tukatengeneza misululu kama tutachelewa tukasubiri siku hiyo ya mwisho ya kujiandikisha. Kwa hiyo nitoe wito wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye vituo vyao. Kama kuna changamoto ya kutokufahamu kituo, basi wako viongozi wote hao niliowataja wanafahamu, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, lakini pia watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na ngazi ya wilaya. Huku namba zetu za simu zipo, wanaweza tukawasaidia pale ambapo pana changamoto kwa mwananchi yoyote kukosa haki ya kujiandikisha katika daftari la kupiga kura.